Wala usikasirike. Msomaji, hebu tuweke sawa.
Naam. Kabisa.
Waraka wa Yohana 1:19, alafu tunaingia ili tuandae 9 hiyo.
Aya.
Maana naona kwa habari ya 9 hamnielewe. Fanya haraka.
Haya, vitabu zingine nito.
Yakobo 1:19, nenda Yakobo 1:19. Tuko na dada zetu. Wallahi tunawatakia amani kabisa. Hata tukirudi kule kwetu Tanzania kwamba mtu ya Kenya kama alivyosema Moi, silimisha vitu yote ya Kenya hiyo Uislamu. Lakini hapana kutoa kwa chama cha KANU. Na sisi hatutoi kwenye vyama. Tunasilimisha vitu yote ili mwende peponi mkanywe supu. Changamka dada yangu. Okay.
Ngapi ngapi mwalimu?
Karibu twende ukauliza swali. Nitakuuliza hapa hapa hapa. Una swali. Lakini Yesu aliulizwa. Nikuulize. Haya, labda dada yangu, mimi swali langu moja hivi. Wewe unasema unampenda Bwana Yesu, sawa? Unalo andiko lolote Bwana Yesu aliingia kanisani?
Sijasoma.
Je, ukiona andiko Yesu hakuingia kanisani, aliingia msikitini, utamfuata?
Sitaingia msikitini.
Mika toka Mathayo mpaka Ufunuo, akitokea Mkristo yote, tuna gari hapo na mimi hapo na ushe, akaonyesha Yesu hata alichungulia kanisani, naanza kuimba, atakuwa wa kwanza hapa wote walio hata yaani kuchungulia tu, mimi sijaliona.
Lakini Yesu alienda mahali kwingi.
Tunamaliza baba, kitabu cha Yohana, namaliza andiko hilo 19:18 Yohana. Yesu siku zote alikuwa wapi? Sikiliza andiko hilo, mnaisoma kanisani kila siku. Yohana, tunajua Yohana mtakatifu. Haya, 18:19 Yohana, changamka msomaji.
Haya, 18:19 Yohana.
Yohana,
Basi kuhani mkuu akauliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Ndio, ndio, ndio.
Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu wasiwasi siku zote, nalifundisha katika sinagogi.
Akasemaje? Ndio, ndio, siku zote. Tosha kabisa. Yesu anasema siku zote anafundisha wapi?
Synagogue.
Sinagogi tumekuta ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hiyo siku zote Yesu yuko wapi? Rudia tena andiko.
Anapiga Yesu, najua. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio, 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 ndio. Kwa hiyo Yesu katumwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo sasa katika Uislamu hatuna maneno mengi sana. Nyosha kidole hiki kimoja, hiki cha kulia hiki. Umeona eh? Nyosha hiki kidole. Utanifuatishia mimi ninavyosema na wewe utasema hivyo hivyo, sawa? Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahim Rahim Ashhadu an la ilaha illa Allah wa salam ala Muhammada Rasul la.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu,
Hakuzaa
hakuzaa hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika Muhammadi
Na akili kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna hakika Muhammad ni mtume wa Mungu na Isa au Yesu sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mungu na Isa au Yesu si Mungu wala sio mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu. Takbir.
Na kiburi.
Maneno haya tayari wewe umeshakuwa Muislamu.